Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na wajukuu zake. Mama Dangote ameweza kuwatembeza wajukuu zake sehemu anayofugia kuku zake. Sasa baada ya kufika mambo mengi yametokea, wajukuu zake wana heka heka kweli kweli. Inaonekana ambaye anaweza kufuga ni Princess Tiffah. Moja ya video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii hapa ambayo imepostiwa na Princess Tiffah kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tuitazame video hii, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Stop being babies. They'll do nothing.
Twendeni, tuondokeni.
No, not water park now. We're first going to see all the chickens. Bibi, if they come and see the chickens, we can go to the water park.
Eh. Yes. Yes.
Yeah. I'm scared. No, then we're not going to the water park. It can fly.
Yeah, I can fly.
Wait, it can fly.
Yeah,
Out of my hand.
but
It likes my hand.
NILLAN.
But guys, it's fun. Just come inside. They won't kill you.
they fear chicken.
See, Mama? It's okay, it's okay, it's okay.
Na fikiria umeweza kutazama heka heka za watoto hawa. Hakika wamekuwa faraja kubwa sana kwa familia hii ya Diamond Platnumz. Familia imekuwa na heka heka kweli. Familia imekuwa na mambo mengi sana. Familia bana imekuwa na furaha, amani na upendo mkubwa sana. Wameendelea kuonyeshana toka ujio wa watoto hawa wamekuwa ni faraja sana kwa familia hii. Familia hii imejaa nuru, amani na upendo. Unaonekana kabisa hapa heka heka za watoto hawa zikiendelea kama ulivyotoka kutazama video hiyo. Ngeli ya kutosha ikipigwa, sijui bibi mtu anaelewa, sifikiri. Nadhani atakuwa anaelewa kwa sababu nasikia anajibu mara moja moja, oh, mara nila ni nini na nini, lakini mtu ambaye anazungumza naye ni dada yake ambaye ni Princess Tiffah. Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, kama huyu hapa akasema kwamba huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana, tofauti na hiyo atakuwa bibi mifugo. Eti tofauti na haya mambo huenda akaja kuwa bwana mifugo au bibi mifugo. Lakini huyu hapa akaja akaandika African culture, brothers and sister, I make sure I love you this family. African culture. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Utamaduni wa Afrika, lakini brothers and sister make sure I love you. Kiingereza kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika familia, naipenda hii familia jamani, hawa watoto si wabaki Bongo wajifunze hata Kiswahili. Hawa watoto si wabaki Bongo waweze kujifunza hata Kiswahili jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema tulioacha kwenye matatu kwa wangapi jamani, kwa sababu naona hata bibi mtu haelewi kitu. Tulioachwa kwenye matatu kwa wangapi, kwa sababu naona hata bibi mtu ameachwa kwenye mata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naipenda sana hii familia, I love you so much. Naipenda sana hii familia, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mtoto kama huyu anaongea Kiingereza kunishinda hata mimi. Umeshawahi kufikiria hilo? Mtoto huyu anazungumza Kiingereza kukushinda hata wewe mtu mzima. Ni jambo la muda kwa kweli. Sisi huku Tanzania, sasa yani tuseme Tanzania tu kiujumla, yani Watanzania sisi Kiingereza sio lugha mama. Lugha mama ni Kiswahili, kwa sababu ukienda South lugha mama wanatumia sana Kiingereza. Kenya wanatumia Kiingereza, Uganda wanatumia Kiingereza. Kwa hiyo mtoto ambaye anaweza kuishi Uganda, Kenya, Rwanda wenyewe ni Kifaransa na Kiingereza. Hata ukisema Rwanda, lazima atakuwa anafahamu Kiingereza. Ni tofauti na mtoto ambaye ni mtu ambaye amekulia Tanzania. Na wao Kiswahili ni chenga sana. Na wao Kiswahili, unajua kila mtu kuna madhaifu yake. Wewe udhaifu wako ni Kiingereza, lakini na wao udhaifu wao mkubwa ni Kiswahili. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.